Mimi ninaitwa Rachel Robin. Kule Afghanistan kuna kambi ya jeshi la anga inaitwa Bagram Air Base. Kambi hii tumeanza kuisikia inaongelewa sasa hivi tena baada ya tangazo kupita kwamba Donald Trump anataka kambi hii irejee mikononi mwa Marekani. Lakini Marekani waliondoka Afghanistan na kuiacha hii kambi mikononi mwa Afghanistan. Hawakuacha tu kiholela, bali walisaini kabisa mkataba na Taliban. Mkataba ambao unaitwa Doha Agreement ulisainiwa mwaka 2020, kipindi ambacho Donald Trump yuko madarakani. Mkataba huu wa Doha Agreement uliosainiwa kipindi cha Donald Trump ulisema kwamba wataondoa, endapo hawa Taliban watakubali matakwa yao, wataondoa majeshi na kukabidhi kambi za jeshi kama hizo zote mikononi mwa Taliban, na mkataba ukafanikiwa kufanyika vile vile. Leo hii Donald Trump anataka kuvunja ule mkataba na kuichukua hiyo kambi. Wamesema hawatakubali kuona hata theluthi ya ardhi yao kuchukuliwa. Nani mwenye nguvu kijeshi? Marekani au Taliban? Marekani uchumi namba 1 duniani, ana pesa, lakini Taliban wana mafunzo ya misituni au na mafunzo ya ambush, nao waweze. Ndio maana Marekani kakaa miaka 20 Afghanistan, lakini kashindwa kuwamaliza Taliban na kakabidhi nchi mikononi mwao tena kwa mkataba kama huo wa Doha Agreement. Hii ni kwa sababu kupambana na wapambanaji ambao wao wamefundishwa mapambano au na mapambano ya ambush ni kazi sana. Ndio maana hata Wahuthi Marekani kaamua kukaa nao chini katika meza ya mazungumzo. Kwa hiyo kupigana na Taliban inaenda kumkosti tu hela, mwisho wa siku ataondoka. Warusi na wenyewe walishindwa miaka 10. Wao wakasema sisi tutaweza. Warusi walipigana na Mujahidini miaka 10 wakashinda. Wao wakaenda kupigana na Taliban, wao ndo miaka 20. Tena wao walibeba kundi la nchi nyingi kuliko Warusi na wameshindwa. Wale watu unapigana nao, wao wako milimani. Wanatokea, wanafanya ambush, wanaenda kurudi milimani. Kwa hiyo unapigana na watu, vita kama hiyo kushinda ni kazi sana, kuwamaliza ni kazi. Ndio maana Israel naye anashindwa kuwamaliza Hamas, wako maelfu kila siku kwa sababu hawaonekani, wanaibuka, wanashambulia, wanapotea. Hata uwe na hela na teknolojia vipi, kupigana na watu kama hao ni kazi sana. Ndio maana Marekani pia alifeli kule Vietnam miaka kakaa, lakini akashindwa kuitetea Vietnam Kusini, ikabidi Vietnam iunganishwe, kwa sababu wa Vietnam pia wa kaskazini kule walikuwa ni wapiganaji msituni. Sasa turudi katika mkataba na swala hilo la hiyo kambi. Kwa mujibu wa hizi habari zinazosambaa, Trump anakuambia wameijenga hii kambi, kwa hiyo wana haki ya kuichukua hii kambi. Ujue hawa wazungu wana tabia ya kuja wao bila kuitwa katika nchi zetu, na baada ya kujenga majengo kwa faida yao wao, kwa kuyatumia wao, alafu wakiondoka roho zinawauma. Lakini sisi hazituumi sana, wakati sisi ndo wametuibia vitu vingi. Mfano, wakoloni wamekuja kwetu, wamebeba dhahabu zetu na nishati zetu kwa zaidi ya karne 2. Wao roho ikawauma kuondoka kuacha majengo na mabati yenye kutu, roho zikawauma. Lakini sisi je, tungeenda kubeba dhahabu zao na nishati zao, hawa watu wangetufuta katika ulimwengu, singekuwa na ngozi nyeusi. Kwa sasa hivi Trump roho inamuuma juu ya majengo aliyoyajenga pale katika ile kambi ya Bagram. Anaitaka kwa sababu ya Mchina. Kivipi? Hili swala la Mchina nimelielezea kwa undani zaidi kwa dakika 20, ni issue ndefu. Na nimeielezea katika audio za WhatsApp ninazotumaga kila siku. Wewe ambao haupo kwenye WhatsApp unakosa mengi. Kule naelezea kwa urefu zaidi kwa sababu hakuna limitation ya muda. Kupata audio zangu za WhatsApp ni shilingi 5,000 kwa mwezi na namba ni 0745 86 11 07, 0745 86 11 07. Turudi katika hii kambi ya Bagram. Wanakwambia kwamba Wamarekani wanakwambia wameijenga, hivyo wana haki ya kuichukua. Tuangalie historia. Vyombo vya habari haviwapagi historia, na mimi niko hapa kwa ajili ya kuwapa historia. Turudi katika historia. Kipindi hiko cha miaka ya 50, Afghanistan ikiwa kibaraka wa Warusi, kulikuwa kuna mfalme, walikuwa wanatawaliwa kifalme, na mfalme wao alikuwa anaitwa Zahir Shah. Huyu alikuwa kibaraka mtiifu wa Warusi, na Warusi wakaona kuna haja ya kuwasaidia Waafghanistan Kuwaboreshea au kuwasaidia kuwa na kambi ya jeshi la anga ambao ni imara. Wakaanza kuwajengea hii kambi Bagram miaka hiyo ya 50, wakaanza kuwasaidia misaada ili wajenge hiyo kambi. Umenielewa eh? Baada ya hapo Afghanistan kulijua kuingia viongozi ambao hawataki kuwa chini ya Warusi. Mwaka 79 Warusi waliingiza majeshi ya Afghanistan. Kiongozi atakayekuwa kibaraka wao na pia waishikilie ile Afghanistan. Wakafanya hivyo. Walipofika ilibidi waanze ukarabati upya wa kambi hiyo ya Bagram. Kwa hiyo wakaanza kuijenga vizuri tena, kuitanua zaidi, kutanua barabara ya kupitia. Ni kambi ambayo ikawa inapitisha ndege kubwa sana za kijeshi, lakini pia wakapafanya hapo ndo pawe makao yao makuu ya kijeshi kwa miaka 10 yote waliokuwa wamekaa pale Afghanistan. Kipindi hiko chote Marekani wanawatizama Warusi wakiitumia hiyo kambi na kuiboresha na kuifanya kuwa makao yao makuu ya kijeshi pale Afghanistan. Kwa nini hivyo Marekani alikuwa anawatizama? Kwa sababu Marekani naye alikuwa kajaa tele humo ndani ya Afghanistan, anasaidia vikundi kama Mujahideen, lakini na vikundi vya vijana wa Kiarabu wakina Osama bin Laden. Anawasaidia ili wapigane na Warusi. Na ndio maana ile vita ilipoisha vikazaliwa vikundi vingi gaidi. Ndio maana ananyoshewa kidole Marekani sana kwa makundi ya kigaidi. Ndio maana makundi ya kigaidi mengi ni ya Waarabu, kwa sababu msingi wa makundi ya kigaidi kuanzishwa ilikuwa ni kwenye ile vita ya Afghanistan na Warusi. Marekani alifadhili sana vijana wa Kiarabu. Vita ilipoisha, wale vijana wa Kiarabu wakabaki na mafunzo na kijasusi ya Wamarekani, wakabaki na silaha za Wamarekani na pesa za Wamarekani. Wafanyie nini? Wakapambe kwenye sebule zao, wakaunda vikundi, ndio akina Al-Qaeda zikaundwa. Hizi ndizo habari ambazo zinasemekana. Ni kwa sariwa, lakini hii ni historia. Sasa basi, Warusi wakaondoka Afghanistani mwaka 79, 89. Waliingia 79 na kuondoka 89. Umoja wa Soviet ulikuwa umeelemewa, wamepigana vita nyingi, alafu mafuta tena, soko la mafuta na hivi. Kwa hiyo umoja ukawa umeelemewa, na Wamarekani na washirika wao wakaanza kuzishawishi nchi zilizokuwa katika umoja wa Soviet, na zile nchi zikataka kujiengua. Mwisho wa siku Mrusi akaamua azipe uhuru. Kwa hiyo umoja wa Soviet ukavunjika, wakatoa majeshi maeneo mengi ambao walikuwepo. Sasa baada ya hapo, ilipofika mwaka 2001 Marekani wameingiza majeshi ya Afghanistan. Walipofika moja kwa moja waliiwahi hii kambi kwa sababu walishaijua na umuhimu wake na kwa nini Mrusi alikuwa anaitumia, na wao wakaenda pale wakakuta majengo na kila kitu vilivyojengwa na Warusi. Wao wakaenda kufanya ukarabati na utanuzi zaidi na ukarabati, kwa sababu Mrusi aliiachia kuanzia mwaka 89 ingia 2001. Kwa hiyo palikuwa panahitajika ukarabati, wakafanya ukarabati na kuanza kuitumia, na wenyewe wakaifanya ikawa ndio kama kitovu chao cha operesheni zao za kijeshi pale Afghanistani. Kwa hiyo kwa Trump kusema kwamba wana haki ya kuichukua hii kambi kwa sababu waliijenga, anadanganya. Hawajaijenga wakarabati. Kambi ilianza kujengwa kuanzia miaka ya 50 na Warusi. Kambi imekuja kuboreshwa tena na Warusi kwa miaka 10 waliokaa Afghanistani. Kwa hiyo huwezi kusema umejenga wewe wakati tunajua kwenye historia wameweka hela pale Warusi. Kwa hiyo kama mtu wenye uhalali wa kuichukua ile kambi wangeanza kusema Warusi mgawane maeneo na Warusi, basi tujue moja. Lakini wote wao na Warusi hawana haki na ile kambi, kwa sababu ile ni ardhi ya Afghanistani, ni ardhi ambayo wamiliki wanatakiwa wao wa Afghanistani wenyewe. Kwa hiyo ndio maana Warusi wamenyamaza kimya, lakini Marekani kusema wanaitaka, hiyo si sahihi kabisa. Kwa hiyo jamani, Marekani hana mamlaka ya kuidai hii kambi. Hii ni kambi ya Waafghanistani, hawakuitwa wakaijenge, walienda kuijenga wenyewe, hawakuombwa. Kama vile Warusi ambapo pia na wenyewe hawakuitwa wakaijenge, walienda kuijenga wenyewe, ndio maana hawaidai. Kwa hiyo Marekani hawana mamlaka ya kudai. Ni sawasawa, mbona wao Wahindi wekundu wako pale hawawadai chochote? Umeona eh? Kwa hiyo hivi ndivyo mambo yalivyo. Rachel Robin, usisahau kusubscribe hapo chini kwa ajili ya kupata video zetu kama hizi wa kwanza, na nakwambia tu kwamba video zetu bwana zinakuwa zinaelezea historia na mambo ya pande zote mbili, sio habari za pande moja kama ambazo mnaambiwa na wengine. Hapa nachambua historia na habari ya pande ya pili Ili mjue kote huku na huku uhalisia uko vipi.